Tena akasema tumeleta wahi kwako ruhan, roho, min amrina, itokayo katika amri, itokayo nayo na amri yetu. Roho hapa ni ule wahi au ile Qur'ani ndio imeitwa roho, na ndio pale tunaposema kwamba Qur'ani huwezi kuitafsiri kwa maana ya kwanza tu katika kila neno. Ndani ya Qur'ani ruh utaileta kwa maana ya Jibrili, ruhu unaweza kuleta kwa maana ya wahi, ruhu inaweza kuwa hii ruhu tu kwa maana roho ya mtu. Sasa itategemea sentence ilivyokwenda. Ndio maana kule tanazzalul malaikatu waruhu fiha, kujiteremsha malaika na roho ndani yake. Sasa pale roho huwezi kuitafsiri Qur'an. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, roho pale huwezi kuitafsiri Qur'an. Sasa ndio yale tunaovutana. Wale wakasema tuitafsiri roho kuwa ni Mungu. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hujiteremsha malaika na Mungu naye akashuka pamoja na malaika. Na wakati usema aliyun hakimu, Mwenyezi Mungu kwa daraja la juu na hikma, hajishushi chini, atajishushaje pamoja na malaika? Matusi hayo jamani. Leo kuja rais tu hapa kafuatana na askari, wanakuja pamoja, askari mfano FFU wanakagua maandamano, afu rais naye anatembea, nani anafanya fujo? Utaka huyu rais hajui madaraka yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Rais yuko daraja la juu, yeye anatuma na kuagiza. Mwenyezi Mungu ajishushe vipi? Ndio siku moja nikampeleka mtu mmoja, akamwambia ile ya amma ndio inammaliza. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku atakaposimama roho na malaika kwa mstari. Wao wanasema roho ni Mungu. Haya, atasimama Mungu na malaika kwenye mstari. Akasimama Mungu kwenye mstari wa malaika. Hamna adabu nyinyi. Halafu mbele akasema la yatakallamuna, wataufyata wote, hakuna atakayesema illa, isipokuwa man adhina lahu rahman, aliyepewa ruhusa na mwingi wa rehma, wa qala sawaba, na akasema neno la kupatia. Huyu arrahmanu ni nani? Na yule ruhu kule aliyesimama katika safu nani? Tumefahamiana vizuri hapo? Ni kitu cha kutulia tu, ukaitizama Qur'ani ilivyokaa, usikurupuke. Ukikurupuka matatizo. Wakadhalika auhaina ilaika ruha, na namna hii tumeleta wahi kwako roho ambayo ni Qur'ani. Na Qur'ani imeitwa roho ya imani kwa sababu imani ikiwa haina Qur'ani, kwa sisi Waislamu hiyo imani ni mayiti. Na Qur'ani sasa ndio iliyokuwa roho ya imani yetu sisi. Mambo yote ya kiimani yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo imetajwa kama roho. Hata si Waswahili tusema, mzee bwana alikuwa anampenda yule ndugu yetu roho yake. Tusema roho yake vipi? Maana anampenda sana ndo tumemwita roho yake. Haya matumizi tu ya lugha.